Hii bei gani?
Ah. Hii 15,000.
Ah, ushushi kaka.
15 hii.
Bei ya mwisho.
Nipe 14,000.
Mimi nakupa
13,950.
Jamani kweli. Mimi na 13,000 kamili. Kama unayo sawa.
Sawa, nipe hiyo hiyo.
Ah, sawa. Nifungie.
Ukimwangalia kwa mbali kama Chopeko.
Ndio yule Chopeko.
We,
Nishakutana naye siku moja akiwa katika hali hii.
Wapi?
Kuna mgaa fulani nilikutana naye. Yaani alikuwa hivi hivi katika hali yake.
Sasa kuniambia.
Sikuambia, unakumbuka siku ile mimi wakati narudi nyumbani kule kijijini?
Eh.
Si ulianza kuleta mdomo wako? Mwagani kutesa sana huyu.
Hata kama yaani tu msaidie maana vile alivyo ndugu yangu anatisha.
Sasa tunafanyaje ili kumsaidia?
Kwani mwanzo ulifanya nini mpaka ukanisaidia hivi?
Ah, kwa hiyo mganga chongole.
Eh, ikiwezekana maana kule si ndio nyumbani. Maana mtu anapoteza mali zake hizi.
Kwa itabidi Kwa hiyo itabidi tuende tena kijijini kule.
Eh. Kwani hapa leo kuna kazi sana?
Hapa hamna kazi sana, kwa hiyo tutafunga tutaenda, usijali mke wangu. Tunaenda kumsaidia. Sawa. Ila hamna sana. Kwa hivyo nataka
Eh, yaani mali zote.
Yaani Chopeko angekuwa anajitambua. Maizi yake, akiti mashamba jinsi alivyo wazi.
Na wewe kwani wewe hujafanya? Mwenzangu unakazana sana, mimi nishachoka.
Haya, tuendelee kwenda. Eh, yaani mazingira mazuri cheki. Aisee. Mazingira yamekuwa mazuri.
Ushaanza kuchanua chanua kama hivi.
Cheki mashamba ya Chopeko kule. Au Chopeko huyu jamani.
Naweza mkaingia. Karibuni.
Asante sana.
Kaeni chini.
Watu. Karibuni.
Asante sana mganga.
Shida nishaijua. Mama onekana una huruma. Bado una huruma.
Sasa mganga, kila siku tukija hapa shida yetu tunaijua. Unajua ijuaje sasa?
Mganga, shida yenu nishaijua. Ila mimi sipendagi dharau. Dharau sipendagi.
Sawa, yani mimi naomba umsaidie. Maana sio kwa ile hali alivyokuwa. Yaani kwa ubinadamu tu wa kawaida ukimwangalia yani anateseka in short.
Kauponza. Msijali. Mimi nitamsaidia.
Kwani mganga? Wewe
Ya. Alikuja kanifuata. Kaja hadi kilingeni, anaanza kufoka.
kaja hadi hapa.
Huyu mama alienda kwake.
Mke wangu alienda kwa huyu Chopeko. Kana mleta mdomo.
Huyu alimpelekea maneno mabaya mpaka kiasi kwamba Chopeko alikuja.
Matatizo haya.
Sawa mama, nitamsaidia. Lakini wabaya watu. Uliujuaje uchawi kama za uchawi? Uliujuaje? Yupo kitaa. Nisubirieni nikamfuate.
Haujulikana na watu kweli?
Hapana. Yote wananijua. Mdomo umemponza. Kwa ni kazi ndogo sana kumponesha huyo. Mizimu ya Chongole kaja. Kaja, kaja. Itikieni kaja. Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja. Mizimu ya Chongole kaja. Mizimu ya Chongole kaja. Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Mizimu ya Chongole kaja.
Kaja, kaja.
Chopeko. Tulia. Asante mizimu. Iliwaambia mdomo unaponza. Chopeko, Hapa wapi? Hapa wapi? Anaelewa.
Mizimu ya Chongole konyo.
Hawezi kuongea leo.
Peko.
Ishukuru mizimu ya Chongole.
Kwanza kwa nini mbona unajua, naomba nisamehe kwa watu waliotokea nyuma hapo.
Bado.
Kwa kunyali kama hii sijaona familia yangu takriban na miaka miwili. Si watu. Si watu, kwa nini uliamua kunifanyia hivi si watu?
We, usiniingize huko.
Chongole. Kama hii nafasi eleweki.
Chopeko.
Nakusikiliza Chongole.
MDOMO UNAPONZA. Vizuri.
Mbona nimehangaika sana mpaka hivi kwenye hii. Sidhani kama nikifika nyumbani kwangu nitakuwaje na majirani wanavyonijua mimi.
Si watu.
Ndio.
Mnaweza mkaenda.
Sawa mganga. Mke wangu.
Chopeko.
Naam, naam.
Pia unaweza ukaenda.
Sawa mganga. Sawa Chongole. Nenda uweze nyumbani kwangu.
Sawa, unaweza ukaenda.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Kwani ilikuwa wapi?
Chopeko. Unaweza ukaenda.
Sawa, ndio naweza nikaenda. Kwani nilikuwa wapi? Maana jinsi nilivyokuwa usielewi. Msaada wako. Maana bila wewe na imani nisingekuwa hivi. Na nazidi kukuombea mizimu yako ya mboga yaga izidi kufanya kazi, uzidi kusaidia watu. Na mimi nimekoma kwa mdomo wangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Chopeko.